Mwanaume ambaye hana nguvu za kiume, hana uwezo wa kumridhisha mwanamke, wakati huo hana hamu ya tendo la ndoa. Okay, hebu tusikilize huyu anasema, daktari habari. Nikamwambia nzuri, karibu. Kaniambia asante. Akasema, dokta, elimu ya tendo la ndoa sina, nimeoa lakini najipata sina hamu ya tendo la ndoa. Mke anasema mara mbili kwa wiki haimtoshi. Okay, huyu ni mwanaume ambaye anasema ameoa, lakini changamoto yake hasa kubwa ni kwamba mke wake tayari analalamika kwamba tendo la ndoa mara mbili kwa wiki haimtoshi. Kitaalamu, wanandoa wanatakiwa washiriki tendo la ndoa kwa wiki isipungue mara nne. Narudia tena, kitaalamu tendo la ndoa wanandoa wanapaswa kwa wiki washiriki mara nne, lakini sio tu kushiriki mara nne, linapaswa liwe ni tendo ambalo litakalofanyika katika hali ya kuweza kuridhishana baina ya mke na mume. Maana yake ni nini? Mwanaume aweze kuridhika na mwanamke aweze kuridhika. Kwa hiyo hatufanyi tu mara nne kwa sababu ni wajibu au kwa ajili ya kuweza kutimiza wajibu kwa sababu Dr. Kuboja amesema, lakini tunafanya ili kwamba tendo la ndoa hilo liendane sambamba na mke kuridhika na kumaliza kiu yake yote ya hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanaume huyu licha ya kwamba ana perform mara mbili tu kwa wiki, lakini hana hamu ya tendo la ndoa, na kuna uwezekano mkubwa akawa hamridhishi mwanamke ambaye aliye naye au mke wake kwa lugha nyingine. Ndiyo maana changamoto hii inajitokeza. Sasa tunafanyaje kuweza kumsaidia mwanaume wa aina hii? Cha kwanza kabisa, mwanaume huyu amegusia pointi ya msingi sana kuhusiana na kitu kinachoitwa elimu ya tendo la ndoa. Na hii ndio kitu kikubwa sana ambacho huwa ninawafundisha wanaume wengi waweze kutengeneza msingi hasa na kuweza kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakapata elimu ya tendo la ndoa ambayo ni sahihi. Lakini si hivyo tu, upate elimu ya afya, namna gani ya kuweza kuboresha uwezo wako, kuongeza uwezo wako wa kuweza kumridhisha mwanamke na kuweza kufanikisha mwanamke akaweza kufika kileleni katika kile kiwango ambacho kinachotakiwa. Kwa hiyo rai yangu kwa wanaume, wanawake ambao mnanifuatilia hapa, lengo sio kushiriki mara nne tu kwa ajili ya kutimiza wajibu. Lengo ni kuweza kuridhishana baina ya nyie wote wawili, mke aridhike na mume aridhike. Kama we ni mwanaume unapitia changamoto hii, una hamu ya tendo la ndoa, lakini unawahi sana kumaliza tendo la ndoa. Kitaalamu mwanaume anatakiwa aweze kushiriki, kuhimili tendo la ndoa kwa muda usiopungua dakika 15. Hizo mbwembwe ambazo wengi wanadanganyana dakika 30, 40, 50 ni propaganda tu. Dakika 15 kwa mwanamke ambaye ameandaliwa vizuri, mwanamke anaweza akakojoa au akafika kilele zaidi hata ya mara tatu ndani ya dakika 15. Lakini hii ni kwa yule mwanamke ambaye ameandaliwa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo huo ni moja ya utofauti ambao unaweza ukauona na ukatofautisha wewe mwenyewe pia. Kwa hiyo wanandoa, wanaume ambao mnafuatilia kwa Dr. Kuboja hapa, inawezekana wewe ni mara yako ya kwanza, na kusi subscribe, bonyeza alama ya kengele ili pindi nitakapoweka video nyingine usikose. Kama una changamoto hii, unashindwa kuhimili tendo la ndoa kwa muda usiopungua dakika 15, tatizo hili limekusumbua zaidi ya miezi mitatu, ninaomba tuwasiliane. Naomba tuwasiliane haraka iwezekanavyo ili niweze kufanya utaratibu wa kukufanyia matibabu wewe pamoja na mwenza wako muweze kupata matibabu. Inawezekana wewe ni mwanamke unatazama video hii, mume wako ana changamoto hii. Inawezekana wewe ni mwanaume, njoo nipigie nikusaidie kuweza kukupatia matibabu. Hii namba yangu inapatikana WhatsApp, lakini nitapenda zaidi uweze kunipigia. Namba yangu ni hii hapa 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako.